Yaani wewe mwanangu Kipenye, wewe bado umelala tu. Tumesha kucha hapa, hatuna chochote hapa nyumbani, kila kitu hatuna. Sijui bado tu umelala. Wewe Jennifer, hebu toka mkamwita kakako huko. Fanya haraka. Wewe Jennifer, unisikii? Kamwita kakako huko. Fanya haraka. Ndio wale wale tu ndio wanaamka sasa hivi. Jamani, mimi nitaishije maisha ya hivi? Yaani watoto wote ni shida tu. Nenda kamwita kakako huko aje. Yaani maisha hivi jamani, sijui nitafikia wapi. Watoto wenyewe ndio haya. Kila mtoto ni shida tu.
Kaka,
Yeah.
unaitwa na mama.
Sawa, nakuja. Wanaume tumeumbwa mateso kuanga maisha haya kwa kweli. Halo. Yeah. Ah, tayari yani tayari kila kitu. Hey, kila kitu tayari blaza. Yaani mimi nimesoma blaza, yaani nimemaliza kila kitu. Nimepita chuo. Nishamaliza kila kitu ndugu yangu. Ngoja niongee na mama ameniita hii asubuhi, ngoja nimsikilize. Alafu nitakupigia simu tutajadiliana kuwa shida nini, sawa?
Nimekuita hapa mwanangu, njoo hapa na wewe. Wewe Jennifer, amka mtoke kaka yako kwenye kiti ya kati. Jennifer, nipe haya makopo yako kwenye ndoa yenu ile ukota uniletee hapa. Wewe mwanangu, nimekuita wewe Kipenye. Mimi mama yako nimezunguka asubuhi, ndio mtaji nilionao ni mdogo. Ila nilionao imebakiza kidogo sana. Kwa hiyo inabidi haya makopo hayo yaongezee na wewe kidogo, ukaweze kupata hela ya unga. Hatuna unga hata ndani hata kidogo. Kwa hiyo mwanangu, ndio kazi ndio kuitia hii. Ndio unasemaje mwanangu?
Sawa mama.
Jitahidi hapa wadogo zako ndio unaona hivi. Hatuna chochote ndani, yani hata kidogo, hata ule wa uji tu haumo. Nakutegemea wewe kwa sababu umetoka shule, sikuoni kazi unayoifanya. Nakuona upo tu mitaani zura.
Mama, hilo nalijua. Na inaniuma mazingira, sijapenda mama kuishi mazingira haya hapo unayoona. Nikipiga hesabu kwamba umenisomesha mama yangu kupitia makopo. Kwa nitaenda kuuza makopo na nitaenda kutafuta makopo.
Sasa jitahidi mwanangu kauze, kwa sababu mimi najisikia homa. Yaani hapa niko na hali mbaya hapa, najikaza hata kukaa tu hivi na penyewe najikaza tu mwanangu. Jitahidi kauze tulete hapa. Uje uongezee tupate hata unga kidogo tuje tupate nani ya kula hapa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Mimi nitaenda mtaani, nitaenda kutafuta makopo na nitaongezea na tutapata chakula. Lakini mama, jana ulinishauri maneno mengi sana na nimekuelewa. Kwenye yale maneno uliyonishauri nimefanyia kazi na Mungu amebariki. Mimi nimepata kazi.
Umepata kazi gani?
Mama, mimi sasa ni mwalimu, nimepata kazi ya ualimu.
Umekuwa mwalimu mwanangu?
Ndiyo mama, unatakiwa kesho asubuhi nitaanza kazi yangu.
Asante sana mwanangu kupata kazi. Hata babako ndio ndio kazi yake. Alikuwa anafundisha kweli wanafunzi. Kupata akili ya babako utatoka. Usikia Jennifer mwanangu? Umeona kakako sasa hivi amekuwa mwalimu. Jitahidi na wewe usome. Usipokalia kusoma utaenda kuolewa sasa hivi tu. Jitahidi mwanangu, sawa? Unaona kakako sasa hivi hapa amekuwa mwalimu. Na sisi tukae kwa raha tu, tunakula na sisi kwa raha.
Lakini mama, ngoja kwa leo nikafanye kazi ya makopo. Kwa maana kazi yangu inaanza kesho. Kwa mimi naomba niende.
Haya mwanangu, wewe nenda. Mimi nikalala najisikia kichwa kinauma. Wewe Jennifer, chukua makopo kwa kakako yatunze huko.
Yatapita tu.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Kila kunapokucha mwanaume ni misukosuko na balaa, lakini jambo la muhimu ni kukaza moyo. Wanaume jamani, yo wanaume, wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Kila kunapokucha ni misukosuko na balaa. Ni sisi wanaume, wanaume, wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Oh, wanaume misukosuko na balaa ni kwetu sisi jamani, wanaume ni mateso, kuhangaika. Sukosuko na balaa ni mateso, kuhangaika. Wanaume, wanaume tumeumbwa ni mateso, mateso. Wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Mawe mama, mwanao Kipenye, mama anaenda kazini, muda umefika mamangu. Wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Mama, mama, mama Kipenye, mama Kipenye. Mamangu kwa kulala kwa kweli. Mama,
Unasemaje mwanangu?
mama naomba kale kabegi kale. Nimekumbuka nataka niende kazini bila begi. Sasa begi ndio kila kitu.
Haya hapa mwanangu.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Mama, mimi naenda. Oh, wanaume, wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika.
Haya mwanangu.
Wanaume tumeumbwa mateso, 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 kuhangaika. Umbwa mateso, mateso. Wanaume, wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Unatafuta nini bana?
Skru za kufungia hizi.
Skru za kufungia hizi. Angalia huko.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Angalia huko.
Wanaume tume.
Karibu tu.
Asante sana, habari za kazi kaka?
Ah, safi vipi?
Safi. Naona unashughulika.
Niambie. Ah, mwanangu tunapambana pambana, tunaelewa tena maisha nini.
Sasa ndugu yangu,
Ndio. Nielekeze brother.
sawa ndugu yangu, mimi nafanya shughuli moja tu, natafuta wanafunzi wa MEMKWA.
Ndio. Ndio.
Wasiojua kusoma.
Aha.
Kuna shule ambayo imeanza hapo jirani tu ambayo tunafanya sisi kutoa hiyo elimu kwa watu ambao wasiojua kusoma mem, kwa haibagui, awe mzee, awe binti, awe mama, yote huyo.
Ndio. Ah.
Yaani hata chizi pia tunafanya hiyo kazi kumuelimisha.
Aha. Kama ni kiziwi labda.
Sawa tu, yani haijalishi ni mtu aina gani.
Ah.
Awe kiziwi, awe bubu, awe mwehu. Sawa.
Ah, bwana. Kiukweli ulichokiongea ni sahihi. Na kwanza asante kwa kuja hapa. Ila kwa mimi kidogo nimeshasoma. Ila kuna rafiki yangu mmoja ambaye yule pale nahisi unaweza ukamsikiliza. Yule pale hivi.
Angalieni huko juu. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nawaambia kuangalia.
Daila.
Mani faza.
Unaitwa nani?
Naitwa George Malatu.
Nani?
George Malatu. Radio Free Africa.
Unaitwa nani?
George Malatu.
Hey. Hivi vitu vinafurahisha sana. Hapa kazi ipo. Yaani kazi nitaifanya.
Nisamee, nisamee faza.
Sawa, sasa sikia. Nifuate, sawa? Njoo. Njoo. Njoo nifuate.
Unataka ukanifanyaje?
Twende.